Subscribe Miujiza TV.
Kwa kwema.
Bwana Mungu ni mwema.
Pole na msiba.
Asante sana kaka.
Taarifa msiba ulipata ukiwa wapi? Lakini baada ya kupokea taarifa hiyo ulikuwa kwenye situation gani?
Taarifa ya msiba mimi nilipata nikiwa niko nyumbani kwangu Kinondoni na niliona kwenye mtandao ghafla tu na peruzi hivi nikakutana nao nikashtuka kidogo, kwa sababu jana yake nilisikia mama anaumwa, yupo Mwananyamala amelazwa ICU. Yaani unasikia jana, kwa hiyo ilikuwa katika maandalizi ya kujipanga kwa ajili ya kwenda kumuona. Asubuhi tu nasikia amefariki.
Okay.
Yeah, nilipokea kwa mshtuko kwa sababu mama ni mtu wetu wa karibu sana, ni mtu ambaye industry inamtegemea na ni pigo kubwa sana katika industry. Yeah.
Okay. Grace ni mwanamama ambaye amefanya naye kazi nyingi, lakini natamani kufahamu kutoka kwako ni moment ipi ambayo unaikumbuka kipindi cha uhai wa marehemu?
Of course nimefanya naye mambo mengi sana, lakini moment ambayo mimi naikumbuka ya haraka haraka kabisa ni tulikuwa tunashoot hitback. Sasa tunashoot hitback ile, kuna scene tulikuwa nazifanya mimi katika kukimbia. Sasa vile viatu vilikuwa vikubwa sana, vinanumiza sana katika miguu. Kwa hiyo nikawa nimekimbia sana, baada ya kumaliza nakumbuka kutoa vile viatu miguu ikawa na malengelenge, yani maana ilikuwa speed za kukimbia, sio ilikuwa reality. Mama ndo alikuwa mtu wa kwanza katika kuni encourage, kunipa moyo, kwa sababu nikamwambia, mama bwana, da mimi bwana, hii kazi inakuwaje, mbona hivi? Lakini mama akaniambia, lazima uendelee, vitu kama hivyo vinakuwepo. So ni moment fulani ambayo naikumbuka ilikuwa kwa upendo sana. Inaonyesha upendo sana, sababu ni mtu pekee yake ambaye alijali. Lakini so far ni matukio mengi sana na tutaendelea kumkumbuka siku zote.
Uhai ni zawadi, lakini kifo ni lazima. Inatupelekea nini sisi ambao tumebaki tuwe hai? Ni salamu gani ambayo inatoa sisi ambao tuko hai? Tujiandae kwa namna gani? Vipi? Msiba mama umefana, watu wamekuwa wengi kiasi gani ambavyo anaishi na watu vizuri. Hii ni salamu ipi ambayo inatupelekea sisi ambao tumebaki tuwe hai? Tujiandaeje?
Kikubwa tupendane. Tupendane na tujue kabisa kwamba dunia tunapita. Vyovyote tunavyofanya, vyovyote utakavyokuwa, vyovyote ulivyo, haijalishi wewe nani, lakini at the end of the day dunia tunapita. So tupendane, mheshimu mwenzako, usichukulie vitu vya kwa hasira sana, relax, unaona? Muamini Mungu, basi maliza muda wako, maisha yaendelee, lakini tupendane, hicho ndo cha muhimu zaidi.
Kwa nyinyi kama wasanii, nafikiri ni pigo kiasi kwenye industry?
Oya, ni pigo kubwa mzee, kwa sababu mama kwanza ni mtu wa kubadilika sana. Uzuri wa mama kasi yake ilikuwa anaweza kuswitch. Ukimweka Uswahilini ana switch, ukimweka Pakishua ana switch, ukimweka katikati ana switch. Yaani mama ni mtu mbadi sana. Kwa hiyo ni kiungo ambacho sisi binafsi katika industry tulikuwa tunategemea. Bado tulikuwa tunahitaji huduma yake katika sanaa. Kiukweli kwa ni pigo kubwa sana na ni mmomonyoko katika industry. Lakini ndio hivyo, mapenzi ya Mungu, ameamua mwenyewe, sisi hatuna budi kumshukuru Mungu na kuendelea kuishi. Yeah.
Kuna namna yote ya kufanya kwa ajili ya kumwenzi mama?
Yeah, kuna namna ya kufanya. Muhimu tu ni kuendeleza yale maono yake, na vile ambavyo yeye alikuwa na wish, kwa sababu mwisho wa siku pia yeye alikuwa na maono yake. So sisi kuendeleza maono yake ili aendelee kuishi milele, kumkumbuka inapofika wakati wa kumkumbuka hivyo. Yeah.
Sio viongozi wa serikali, sio wasanii, lakini pia na wananchi wamejitokeza hapa. Sisi tuliobakia, lakini pia na nyie wasanii, nafikiri ni namna gani ambavyo mkaishi na watu ili kuweza kuacha mwisho mwema?
Of course, yani ni kuishi kwa upendo tu mwisho wa siku. Unajua ukiishi kwa upendo watu watareact na siku yako itakapofika, kwa sababu kitu gani umeonyesha kwao. Hicho ndo cha muhimu, haijalishi uwe nani uwe nani, lakini inapotokea wewe tayari ni binadamu, lazima uishi kwa upendo ili watu waweze kukustiri baadaye. Yeah.
Bondi yako na Hemedi, tutegemee tutaiona hivi karibuni.
Yeah. Very soon my brother, tupo katika maongezi na muda si mrefu nafikiri kitu kitatoka very soon.
Mimi nikushukuru kwa time yako.
Bwana, nashukuru sana na asanteni na nyinyi kwa support.
Moja sana.